Yaani katika watu ambao wanapaswa kuheshimiwa kwenye hii dunia, basi wababa, wazee wetu, mafaza, basi anatakiwa waheshimiwe mno. Hebu fikiria kwa matatizo, changamoto wanazopatia, Mpaka akakupatia mama mzuri, akakutafutia mama mzuri, akakuweka hapo, mamaka akakuzaa, Alikulinda wewe, akamlinda na mama yako. Alikuwa analinda watu wawili kwa wakati mmoja mpaka umezaliwa. Lakini cha ajabu, katika watu wote ambao wanadharauliwa duniani, wababa wanadharauliwa sana. Hawapewi maua yao kama inavyostahili, wala hawapewi heshima yao kama ilivyo ada. Wanatelekezwa, wanatupwa bila kujali chochote, na wanatelekezwa na watoto wao. Hebu fikiria, mzee wako amekaa, ametembea na wewe miaka mingapi mpaka unakuja kuzaliwa? Amekuhifadhi kwenye viungo vyake muda gani, miaka mingapi mpaka anakuja kumpata mama yako, wewe unazaliwa? Angechukua maamuzi magumu ingekuwaje? Angechukua maamuzi ya vijana wa hovyo ingekuwaje? Lakini amestiri, amejikaza mpaka akampata bi mkubwa wako ukazaliwa. Leo unamtelekeza, umemwacha, unamtukana, unamwambia hafai baba yako. Wewe ndo hufai, na mbegu unayoipanda leo hiyo ndio itakayoota kwako pia.